Hii ndiyo taswira halisi ya mtaa wa Bangladesh katika kaunti ya Mombasa. Wengi wanahatarisha maisha yao kwani wamejenga na wanaishi chini ya minara ya umeme. Wakiongea na runinga ya K24, wakazi hao wamesema kuwa wako tayari kuhama, ila ilani waliopewa na kampuni ya umeme ni ya muda mfupi mno.
Hatujakataa kuondoka, lakini jambo muhimu sana zaidi, tunaomba utaratibu na sheria zitumike. Hiyo ndiyo kilio yetu.
Natakana wa serikali waangalie watu yake wanaenda kukaa wapi, sababu kama wamebomoa manyumba na wajue wanaenda wapi, sio ni kitu wametupa watu kama umbwa.
Tunataka tupewe muda na mpangilio ambapo hawa watu wakitoka wanaenda kupelekwa wapi, wanaenda kuishi wapi, kwa sababu most of us, most of people who are here, they have nowhere to go.
We have already done to them notices telling them that you are illegally here, it is dangerous for you, and you need to move. So that is already happening, and so we are waiting for the 30 days. Then we find now the second level on how to really ensure that it happens.
Kilio chao kinatokana zaidi na baadhi kuwa na watoto ambao ni watahiniwa wa mitihani ya kitaifa mwaka huu.
Kuna wale ambao tunategemea hayo maeneo katika biashara zetu za kila siku, na kama tunavyojua korona imetusumbua, saa hizi ndio angalau kumeanza kufunguka, bado situation haijarudi vile vizuri.
There are children going to school and there are so many other pains. So I say we should be human. Chapter 1 of the Constitution talks about sovereignty of the people, not of the power.
Hakuna nyumba yoyote imewekwa X kuonyesha hapa ndio mwisho ya power. Sasa hiyo tutabomoa kama tujui tuko ndani ama tuko nje.
Hata hivyo, wamekosoa kampuni ya Kenya Power kwa kuwaunganishia umeme ikifahamu fika kuwa hawakustahili kuendelea kuishi walipo. Ni katikati ya mnara wa umeme uliozungukwa na majumba ya wakazi wa Bangladesh, na kwa sasa shirika la umeme nchini linawataka wakazi hawa kuhama. Fredrick Kai, K24, Bangladesh, Mombasa.